Jingine la kwamba la kisasi, ni kweli sikusudii wala sitazamii kwa namna yoyote kulipa kisasi. Sikusudii kabisa. Na hiyo ni mimi mwenyewe nilivyo. Mimi si mtu wa visasi. Si mtu wa visasi kabisa. Na nafikiri watu ambao wako karibu na mimi wanaweza kuwa mashuhuda. Mimi sio mtu wa visasi. Ninaamini kila linalotokea linatokea kwa mapenzi ya Mungu. Na hakimu ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo huwa anahukumu kwa mema na anahukumu kwa mabaya. Kwa hiyo sikusudii kulipa kisasi kwa mtu yoyote. Yoyote. Sikusudii kabisa. Na ndio maana kote huwa ninajaribu kuwaambia hata Watanzania waniombee nisiwe kiongozi wa mabavu, kiongozi wa hasira. Mwenyezi Mungu anijaze hekima, anijaze busara, lakini pia asinipe kiburi, kwa sababu ukisha kuanza kuwa na kiburi ndo vingine vyote vinatokea, kwa sababu kiburi huzuia akili kufanya kazi, huzuia macho kuona, huzuia masikio kusikia, huzuia moyo kufikiri, hisia kuhisi, kiburi. Sasa ukishakuwa huna kiburi, kwa hiyo huwezi ukaanza kufikiria mambo ya kulipa kisasi. Kwa hiyo sikusudii kulipa kisasi kwa mtu yeyote yule kwenye maisha yangu, isipokuwa tumeweka kwenye ilani yetu jambo moja ambalo nafikiri tutakwenda kulisimamia. Ni kwamba tutaunda tume ya maridhiano ambayo itoe nafasi kwa waliokosea. Unakosea, toka omba radhi. Na radhi yako ile haitomaanisha sasa kwa kuwa umeshakiri umeomba radhi basi tutakwambia sasa kesho umesimama mbele ya hakimu au mbele ya jaji. Hapana. Kama nafsi yako inakutuma kabisa, unaona kabisa kuna mambo niliyakosea, utaomba radhi. Na hiyo sio kwa wote tu, hata na mimi pengine nitakuwa tayari kwenda kwenye mbele ya tume ya maridhiano. Kama kuna mtu nilimkosea niwaombe radhi wa Tanzania. Hata mimi nitakuwa rais, nitakwenda kwenye tume ya maridhiano. Kwa jamani, kama kuna watu niliwakosea au nahisi labda kuna mtu nilimkanyaga, nitaomba hivyo ili tutengeneze, tukitoka hapo tutengeneze taifa ambalo moja, tuyafukie, tuyasahau yaliyopita. Wazungu wana msemo mmoja, Waingereza wanasema kwamba huwezi kusahihisha kesho yako, ila unaweza kuifanya, huwezi kuisahihisha jana yako, ile unaweza ukaifanya kesho yako kuwa bora. Na mimi natamani zaidi kuifanya Tanzania yenye kesho bora zaidi kuliko yenye kuangalia kuziba mapengo ya huko tulikotoka, kwa sababu hatutoweza, hata tufanyeje hatutoweza. Kwa lazima tuwe na moyo wa kusameheana. Sitolipa kisasi kwa mtu, nitamwacha mtu, kila mtu nitamwacha huru, na hata aliye madarakani. Mama Samia ajue kabisa akinikabidhi Ikulu atabaki kuwa rais mstaafu mwenye heshima, atabaki kuwa rais ambaye atalindiwa haki zake zote, atabaki kuwa rais mstaafu ambaye kila anachostahili kukipata atakipata, na aelewe yeye ndio atakayekuwa mshauri mkuu wa mimi, kwa sababu yeye ndio aliniachia ofisi. Kwa lazima sitokuwa na mtu mwingine. Kwa nitakapolikuta jambo itabidi ni muombe Mheshimiwa Mama Samia, hili uliliacha likoje? Kwa hiyo ninaamini na yeye atakuwa tayari kunipa ushirikiano. Kwa hiyo wala Watanzania wasiwe na hofu kabisa na mabadiliko ya kiutawala yanayoweza kutokea Mungu kunishushia kibali cha kuwa rais wa nchi hii. Kila mmoja atabaki na amani yake, atabaki na furaha yake, atabaki na kinyongo kwa sababu kashindwa. Lakini sio kinyongo cha kusema kwamba ataumizwa. Hicho kushindwa sasa mtu anaye wengine maumivu yanachelewa kupona, lakini kwamba eti kwa sababu kashindwa alikuwa na biashara zake zitafungwa, hapana. Alikuwa na fedha zake zitazuiliwa, hapana. Aliwahi sijui kufanya hiki tutalipa kisasi, hapana. Hapana, sikusudii kabisa kabisa. Sio tu kufukua makaburi, hata kutonesha kidonda. Kwa sababu kaburi unajua linahitaji jembe ukalifukue. Lakini kidonda unaweza ukakigusa tu hivi. Hata kidonda kukitonesha hata kidonda cha Mtanzania yeyote. Nitapenda tuanze upya, tusahau yaliyopita, tusonge mbele, tujenge taifa lenye matumaini, lenye amani, lenye furaha, lenye upendo, lenye umoja, lenye mshikamano, lenye kumhofia Mungu kwa dhati, kwamba kila mmoja anakuwa mwadilifu kwa kiwango cha nafsi yake, sio kiwango cha ubora wa sheria au udhaifu wa sheria. Ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hilo nafikiri liwe wazi, kila mmoja abaki akiwa na amani kabisa. Nchi hii itakuwa bora zaidi kwenye mabadiliko ya uongozi kuliko ambavyo wanafikiria kwamba itatikisika. Haitotikisika hata chembe.